Kipindi kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani hii nyumba ina watu? Ni kama tuko bado tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Turn with me in the book of Exodus. Exodus chapter 23. Exodus chapter 23. I will share with you very shortly. Hallelujah. So that we can also continue to pray. And I believe this week we shall be praying. We shall ask God, praise the Lord, the grace to walk with Him. That grace to walk with Him will only be released when you have known how to maintain the relationship. Praise the Lord. Hallelujah. With Him. Bwana Yesu asifiwe. Let me just lay a foundation by saying that if you want to maintain or how to maintain personal relationship, praise the Lord, personal relationship with God, you must give God the space of leading. Bwana Yesu asifiwe. Give God a space of leading. Praise the Lord. Hallelujah. The space of leading helps you to be humble. Bwana Yesu asifiwe. And as you are humble also, it creates atmosphere of obedience. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And as you walk in obedience also, you are able to take heed. Praise the Lord. Hallelujah. That as you walk, you are able to learn from Him. You are able to follow His steps. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I say how to maintain personal relationship with God. You must give God space to do what? To lead. Bwana Yesu asifiwe. Exodus chapter 23. Let us take from verse 20. The Bible says, "See, I am sending an angel ahead of you." Praise the Lord. Angalieni, ninamtuma malaika mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika yuko wapi? Malaika wa Mungu ametumwa kuwe wapi? Praise the Lord. Mshawahi kujua ya kwamba wakati mwingine sisi tuko mbele? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The reason why hii uhusiano inakuwa ngumu ni wakati unaona ya kwamba uko mbele ya Mungu. Na kuwa mbele ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, is when also you find yourself you plan a lot and it is you that knows what it will happen tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Katika haya maisha ningetaka kusema hivi. Wapendwa, sio ya kwamba tu sisi ni werevu. Mimi nasema haswa mimi. Praise the Lord. Haleluya. Kama ungetafuta siku zilizopita, miaka iliyopita ya ujana wangu, miaka ile ingine, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. When I was grow up as a child, I was the most lazy person. Niko na majeraha kwa mwili wangu ya wale walinipa malezi yenye waliniweka na ni ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So I was not perfect at all.
The Lord. Also, I used to be a person that I were not, kwa darasa nilikuwa niko mwerevu, lakini mambo ile ngine nikiachiwa sikukuwa mwerevu. I never be sharp. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo you were beaten almost every now and then. Praise the Lord. Hallelujah. So it is not that I am smart. Hata sengine nikiona watu wenye ambao wako na umri, ninaona mtu wa 80 anauliza ushauri, mtu wa 70 ananiuliza ushauri. Praise the Lord. My elder brothers wenye ambao wa 50 sasa, hawa ndio my elder brothers. Praise the Lord. Wanauliza ushauri. Sometimes I just sit down and I ask myself, what is me now? What is that that is in me? The only thing that I can discover, it is not the education, it is not anything, it is about Christ in me. Praise the Lord. Doing what? Leading me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. When you carry God, you carry everything. But remember one thing. When you carry God, you can also make yourself a pilot or a driver. Praise the Lord. That you did not just carry him to instruct you. Praise the Lord. You have carried him kama vile unaweza ukabeba kiroboto, kama vile unaweza ukabeba chawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba umebeba chawa kwa nguo yako, ukisikia ni kama imekuguza, unajaribu kuifinya, alafu inatoroka hapo inajificha mahali pengine. Praise the Lord. So you can also carry God in that manner. It is not that every person that carries God, he carry everything of him. Praise the Lord. Hallelujah. So maandiko yanasema, I am sending my angel ahead of you. Hallelujah. What will the angel do? Listen. To guard you along the way and to bring you. Ningetaka tuweze kuangalia hii maneno ambayo yanatajwa hapo. Praise the Lord. Hallelujah. To carry you, I mean to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared. Bwana Yesu asifiwe. Very, very, very important verse passage that we need to understand this passage. Praise the Lord. Ya kwamba on our journey of Christianity, as we walk with God, praise the Lord. Hallelujah. We don't know much. Praise the Lord. What is coming our way. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We don't know which enemy that is planned or brought to destroy us. We don't know what will happen tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. So by the lead of the angel, by the lead of the Almighty God in our life, praise the Lord, by the lead of Christ in our life, by the lead of the Holy Ghost in our life, then we are able to walk secure, or we are able to walk in safety, not because we know much. Praise the Lord. Hallelujah. Kwani wewe unafikiria watu wale wamekufa ajali? Hawakukuwa wanajua Mungu? Ama unafikiria hao ndio wenye dhambi zaidi? Unafikiria wale watu wamegongwa na wezi? Praise the Lord. Unafikiria watu wale wenye ambao wamefanya biashara na wakaanguka mwanguko mkubwa mpaka wakaingia depression, wakaanza kulewa na wakamaliza kulewa, wakafika ni hopeless people. Praise the Lord. There is a time I saw a clip of a person that used to be millionaire. Ako kwa street. Sizungumzii millionaire wa Kenya, millionaire wa US. Praise the Lord. Millionaire in dollars.
Bwana Yesu asifiwe. Ako kwa street, analala na street kids, analala na street hopeless people, hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia mambo hayo, praise the Lord, ni mambo yanakuambia ya kwamba there is a lead, that that lead is not just being guided. Praise the Lord. Hallelujah. There is a law that takes place behind the scene. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ukiamka hivi, kuna siku unapata ya kwamba kuna mwenye alisema ataamka leo, lakini anakuona unatembea. Wewe unafikiria watu wale wamesemanga tunangojea huyu kijana huyu apostle tunamngojea. Hata unafikiria wale walinipa masiku kidogo. Wanasema tumemupa tu miezi mitatu. Unafikiria walikuwa wanasema tu miezi mitatu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaangalia ndoa yako wanasema tumepeana hiyo ndoa. Hiyo ndoa ni mwaka 2. So if that marriage will not be laid by Christ, praise the Lord. Hallelujah. Because his laid comes with guide. Praise the Lord. Hallelujah. Guide means to protect, to instruct you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo kuna wakati hata kazi zile mnazifanya za mikono yenu, kazi ile tunaifanya, you need the guard of God as you walk with him. That it is not you that you lead. Hiyo kazi Mungu anaweza akalead, uanze kuona kazi hii inaanza kukaa kama ya Daniel. Praise the Lord. In the land of Babylon. God can lead, and that work will be like a work that Joseph did in Egypt. Praise the Lord. Ya kwamba anapofanya kazi anaanza kuinuliwa. Praise the Lord. Hallelujah. Akifanya kazi promotion inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi, they don't give God a space of leading. Praise the Lord. We just live our life. In fact, hata kwa Mungu tunajuanga ni kuomba. Baba wa mbinguni, ninajua ya kwamba sasa unajua, ninaenda kazini, ninajua ya kwamba Bwana, mbona umeruhusu hii mashida, mbona umeruhusu hii? Praise the Lord. It is about prayer. Tunajua mara nyingi Mungu yale mambo ako nayo ni mambo ya maombi. Tuingie kanisani, hallelujah, hosanna, praise the Lord. Tukimaliza kuimba twende nyumbani. Mara nyingi watu hawajui ya kwamba in the church we are able to connect with our Maker for the sake of our life to be led by him. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio posa hapo ndio shetani pia anaingilia kanisani, ya kwamba kuna mhubiri atainuka mwenye ambaye ataanza kutoka na upotofu, mafundisho mapotofu, na anapoelekeza, anapoingiza mafundisho mapotofu, anahakikisha pia amecapture the attention of people. Praise the Lord. After that, he lead them to fail or astray. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So if you fail to be led by God, according to this passage, praise the Lord, the Bible says to lead, to guard you, I mean to be guarded by the Lord along the way, and to bring you to the place I have prepared. Who has prepared the place? So you know that place. Who has prepared the place? God. So do you know that place? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia kuja nyumbani, praise the Lord, nakwambia utalala huku, usiwe na shaka. Praise the Lord. Kama umeshikwa ugenini, praise the Lord. Hallelujah.
Unaweza ukafika mumeketi sitting room, alafu unaamka unasema unaingia bedroom yenye ambayo hujawahi kujua. You'll wait until you be shown the place to sleep. Praise the Lord. That's what God expects us to do. That's why when we claim that we have waited upon the Lord, we are tired. Praise the Lord. Sometimes we don't know what we are saying. Amen. Pengine bado anasema mutulie kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka muyajue. Praise the Lord. So God to bring you in the place that he has prepared, you must know one thing, that it is not by your knowledge, by your understanding. Praise the Lord. It is by him who determines. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo watu wengi, they never give God the space to be led. Praise the Lord. Ndio naona maono yale Mungu ametuonyesha wakati mwingine yanakuwa magumu kutimia. Kwa sababu ya nini? There is a reason why visions that we have saw, as well the vision to bring us or to bring us into our destinies, this is why kutimia, because many people, they take a lead. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And once you have took a lead, it means you'll not be attentive to what God is saying. You know much. Praise the Lord. Hallelujah. So the Bible says in verse 21, pay attention to him and listen to what he says. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nchi zile ziko na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you access such a nation, utapata ya kwamba they don't allow the motorcade to move alone. Bwana asifiwe. Always they give escort. Praise the Lord. Hallelujah. Na hata hapa katika taifa letu mnajua there is a time, during the time of crisis, there is a time kuna sehemu zenye ambazo magari zilikuwa haziendi peke yake. Praise the Lord. You need to be escorted. You need to follow the guidelines or the rules of the escort. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Even in our nation, there is a time I was somewhere, I was in Mombasa, way to Lamu. Bwana Yesu asifiwe. Those sides of Mpeketoni. And you don't just enter. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Munakuja na ni lazima mjue ni masaa gani. So you don't determine your time to walk around. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Munakuja, kama utafika pale, wamefika saa 2 asubuhi, you have to wait until 10 a.m. Praise the Lord. Na mkingojea, kuna gari zenye ambazo zinaondoka za escort. Praise the Lord. Zinaondoka zinaenda mbele, alafu zinaanza kujigawa huko, zingine zinaendelea kwenda, zingine zinaanza kurudi, na zinaporudi zinarudi kama kuna wenye wako na nyinyi na wao wamesema tuondoke. Praise the Lord. Na zikiwapata tena zinakimbia mbele. At the same time yule mwingine bado anaendelea kwenda. So when you see that, you have to pay attention. Huwezi kusema ati mimi nakuwa na gari linajua kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye anakuongoza hata kama anaenda mwendo wa kobe, praise the Lord, lazima ungojee kwa sababu yeye ndiye anayejua. Praise the Lord. That's why now the Bible says, and that is the reason why many people, they cannot walk with God. Because they are far away from God. They have went ahead of God. It's like God has become puppet. Praise the Lord. You control him. Bwana Yesu asifiwe. You cannot control God.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you desire to walk with God, you must give him a space to lead. Hallelujah. Because the only way for you to be attentive to what he wants to say is when you are behind him. Praise the Lord. Hallelujah. Na kuwa behind does not mean that unaona Mungu amekanyaga hapa, uko hapa nyuma ya Mungu. Praise the Lord. It means you are behind his instruction. Praise the Lord. It's not physically that unasema, sasa Mungu atasimama hapa mbele. No, you are behind his instruction. You make no step until you have given him the space to direct you. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, Exodus chapter 23, verse 21. Pay attention to him and listen to what he says. Do not rebel against him. He will not forgive your rebellion, since my name is in him. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba muhakikishe ya kwamba mumeweza kusikiliza. Muwe makiniki kusikiliza kila anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayosema. Praise the Lord. Msije mukaweza kuhasi. Kwa hivyo uhasi unaingilia wapi as we walk with God? Uhasi unaingia the moment we take a lead. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ningetaka kuambia, because this is something that many people, they don't know, that many families, the reason why their children, they have become rebellious people, children, praise the Lord, and they have become failures, it because they came to a point whereby the children took a lead. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When children take a lead, Bwana Yesu asifiwe, in a early age, that family has failed. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unapata ni watoto ndio wanaongoza, ndio kusema. Praise the Lord. Ati mtoto atavaa vile anataka, atanyoa vile anataka. Hizo lead zinawasababisha waanguke katika majaribu makubwa. Praise the Lord. Hallelujah. So rebellion is when you fail to wait upon him, to obey his law, to walk in harmony with him, to wait until he instructs you, to pay attention to what he's saying, to uphold on his teaching. Praise the Lord. Hallelujah. It means now you are taking a lead because there is no guide. He doesn't guide you. You are not under his guide. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So if you desire to walk with him, you must know that. Verse 22, the Bible says, if you listen carefully to what he says. Hallelujah. Mukisikiliza sana kila anasema. Bwana Yesu asifiwe. The other way around, if you pay attention to what he instructs you, praise the Lord, to what he instructs you. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, and do all that I say. Bwana Yesu asifiwe. If you are doing what somebody says, praise the Lord, it means the person has took a lead. Bwana Yesu asifiwe. Is give you instruction. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the class, we have teacher, we have lecturers. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. You don't teach your lecturer. And I want to tell you that Jesus, you were very much wise. Bwana asifiwe. To a point that one day he said, no master, no servant that is greater than his master. Are you listening to what Jesus is saying? Praise the Lord.
You know what he means? He means the servant cannot instruct the master. The servant cannot lead the master. That's what he's saying. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, wakati Yesu anasema hivyo, what did he say? He said something very interesting. Maybe I will share that in days to come. He said that you have been my servant. Praise the Lord. Simply means, Peter, you cannot lead me. You know nothing. Praise the Lord. Simply means, Matthew, you cannot tell me what to do. I have to instruct you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So that's what the Bible says. Amen. Ya kwamba msikie, mkuwe makiniki kusikia kila anasema. Praise the Lord. Alafu mfanye, mtende kila anasema. Ya kwamba safari hii nyinyi hamjui. Bwana asifiwe. Ni mimi Mungu niliyotayarisha hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwezi kuniambia ni nini nitakayofanya wakati natembea na wewe. Simple as that. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ninatembea na Mungu, lakini Mungu anasema wewe huo hujui nyakati hizi ni jambo gani linapaswa kufanyika. Kwa hivyo kwa sababu hujui, you need me to instruct you. Bwana asifiwe. As Kingdom Foundation, God has showed us, He has opened our eyes to see where He wants to take us. Praise the Lord. But it is not really that we know everything that will take place in our way to that place. He must determine by showing us, by guiding us, by instructing us. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sometimes I just see some things when the way God leads, praise the Lord, is like a person who constructed the Lord. Praise the Lord. You see these highways. Bwana Yesu asifiwe. Those highways is not the driver that is leading people. It's the instructor, the contractor. Praise the Lord. The one who constructed that road. Praise the Lord. Because of that geographic what nature or environment. Praise the Lord. He determined how a person should drive on this road safely. Praise the Lord. So he knows a place to put 80, the speed of 80 per hour. He knows a place to put 60. He knows a place to put 30. He knows a place to put a sign, maybe a bridge. He knows everything. Praise the Lord. When he is at home, praise the Lord, his mind and the intention for you to be safe on that Lord is there. So it is not you. It is him that leads you to reach or to arrive in Nairobi safely. Praise the Lord. Even when you see that he's absent, he's not absent. Praise the Lord. Hallelujah. Those engineers are not absent on the Lord's. Bwana Yesu asifiwe. That's why when the accident or some places you find black spot. Praise the Lord. Hallelujah. Have you ever wondered why the engineers does not find themselves in accidents? Ati engineer yule alitengeneza ile barabara ilimuua. Praise the Lord. It's because they never go beyond. Bwana Yesu asifiwe. When they were constructing that road, they observed The nature, gravity, everything. They have observed everything. And so they know very well if a person go beyond this instruction, is out of the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine anatuongoza, tunaona kama hayuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa biashara yako unaona kama hayuko, katika maisha yako unajifanya ya kwamba ni mimi maisha nimechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuangalia anashindwa, umechelewa wapi? Ni hapa mbele, ukitaka ukianza kukimbia tu hapa mbele unaanguka. Na ukianza kukimbia unapata umemwacha. Hauwa hujui ya kwamba Mungu akimbii na wala achelewi. Kama aendi haraka na pia achelewi, then it means he has balanced his way of walk. Praise the Lord. And if you walk, if you give him a space of lead, then it means you'll never stumble. Bwana Yesu asifiwe. I believe I will never stumble in Jesus' name. Kingdom Foundation, we shall never stumble. Let me finish that verse so that we can now start to pray. We shall pray 1 minute or 2 minutes. Praise the Lord. Because that is prayer, I believe lunch hours, people will lead these prayers powerfully. Praise the Lord. Hallelujah. If you listen carefully to what he says and do all that he say, I will be an enemy to your enemies and will oppose those who opposes you. Praise the Lord. Hallelujah. Are you listening? Only to give him a space. You give him a space to lead. Lord, what do you mean? What do you want me to do? What is that that you want with me? Na hii ndiye imeshinda wa Kristo. Nasikia mtu anasema mimi niko nyumbani, kuna mambo yangu nataka nishughulikie. Then akaodo. Praise the Lord. Hallelujah. Niko na maneno kidogo. Niko na kaneno, tu mambo tu kidogo. Wacha tu kuishe. Wacha tu nishughulike. Praise the Lord. Niko tu na stress zangu tu nataka kuzimanage nyumbani. Zikiisha nitarudi kanisani. Hawa wanamuongoza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Daudi anaulizwa na Mungu, unataka chagua nani nikufanyie nini? Praise the Lord. David anasema wacha nianguke mikononi mwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua ukisema nipigwe na maadui, ukisema nianguke katika mikono ya maadui, mimi siko, lakini nikianguka mikononi mwako, you are my maker. Unajua ukinifinya mahali fulani nitasikia uchungu, lakini unaweza kuwa si uchungu wa kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukinifinya mahali fulani hutanivunja mfupa, lakini ninajua nitaendelea kutembea vizuri siku zinayokuja. Simama kwa miguu yako. Praise the Lord. Hallelujah. Just pray a simple prayer. Lord, give me the grace to walk with you. Give me the grace to walk with you. I desire to be in harmony with you. I desire to walk, to be bold in this relationship. I desire to see you, Lord, in my life. I desire to experience your guide in my life. I desire to experience you lead, oh my God. I desire, my God, Rikabolisoria Brakoshanda Librezilia Laikolobregazukarabashanda Makotoli Bregesiria la Grosiri Rico Pregalozontoli Masuka Hikombre Galukre Baluseidamoria la Bregede Fompoli Rekriria Rikoto Malizua Kito Bregazua Presheria Daulosi ene malokre balozuka Makantali bregazukerepeshe Holia bragolia bregefantoli bragozika Homashanda libregezuka Makotoribregezuria repo shanda brezeka. Baba, ninaomba ya kwamba nisipungukiwe ninapotembea na wewe, ninapofanya bidii ya kutembea katika hii safari. Naomba Bwana nisipungukiwe, ya kwamba nipate rehema. Bwana, ninaomba neema zako ya kwamba ninapotembea na wewe katika safari hii, Bwana ukaniwezeshe, usiruhusu muovu akapate nafasi ya kuweza kunifinyilia, usiruhusu muovu akatawale maisha yangu. Ninaomba Bwana uniwezeshe katika jina la Yesu. Omakosukarabrezika rekabozika rabashanda libredozeria laipalule kepregazuka makotolibrezika rabashanda. Oh my God, tunakatana na kila jambo lolote ambalo linaweza likatufanya sisi tukaweze kujisahau, sisi tuweze kusahau ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ni Mungu asiyeshauriwa na wanadamu, ni Mungu asiyeuliza shauri kwa wanadamu, ni Mungu aliyetayarisha mahali ambapo hatima zetu ziko. Oh my God, in the fulfillment of our destinies, He knows He has already prepared a space for us. Oh my God, go give us the grace to walk with you, our God. Give us the grace to be in harmony with you, our God. Give us the grace, our Father, not to fail in the name of Jesus. Thank you, our God. We bless you, our Lord. We give you honor because it is you alone, our Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus.